Mambo vipi washikaji wa Director T-ROMMyx, I hope umenimiss na ni kitambo takriban kama mwezi au 2 weeks. Tulikuwa tuko busy na mambo mengine kibao ambayo yanatufanya tunazidi kupambana, lakini ubusy wote ni kwa sababu nawatafutia nyie contents, nawatafutia nyie kitu kizuri ambacho mnachopenda. Nimesoma comment nyingi kama 80% ya comment ambazo zinazokuja watu wanataka tuendelee na masuala ya rangi, na kuona rangi kidogo nini, nikasema anyways ngoja leo niwakumbushie kidogo vitu vya rangi kidogo muone. But how hiyo LUT nimetumia kwenye leo napoenda kufanya rangi ni LUT ambayo iko kwenye professional package. So kwa watu ambao wanahitaji professional package, professional package ipo, na kuna medium package, nina pro na medium au nina pro na pro max, sijui unaelewa kama iPhone. Unaona, kwa hiyo package zipo na watu wanahitaji transition kwa masuala ya music video na vitu vingine, ushauri, wanataka kununua vifaa, naomba unicheki kwenye namba yangu ya simu ya WhatsApp ambayo inatokea hapo, au kama uioni unaweza ukacheki kwenye description hapo, utakutana namba yangu ya WhatsApp. Wewe njoo, mimi nitakufundisha. Na pia kama unahitaji Adobe, unahitaji program zozote, we ni unaanza kabisa kujifunza editing, we hujui kabisa chochote, angalia namba yangu ya WhatsApp, njoo nitakupa utaratibu mzuri ambao utakusaidia na utaratibu ambao ni rafiki kwa kila mtu. Na chingine, group la WhatsApp limerudi. So watu ambao wanataka kujoin kwenye group ya WhatsApp, omba kuanzia Jumamosi ijayo, kuanzia Jumamosi tunaanza kufanya kazi za kwenye group. Yani it means tunaanza kuchukua maoni kwenye group, tutakuwa tunajifunza na mambo mengine yanaenda sawa, lakini kwenye group. So kama wewe na nilitoa watu wote kwenye group, tumeanza upya. So kama wewe hauko kwenye group, karibu njoo kwenye group. But group kuna utaratibu wa mwezi utabidi ulipie kidogo, na utaratibu ukiwa unaingia utabidi ulipie kidogo ili shughuli nyingine ziweze kwenda. But msisahau, unaona ndo simu zenu za WhatsApp mnanipigia simu. Anyways, tunazidi kupambana. So leo nimeleta ambao ni LUT moja nzuri sana na tunajifunza maswala. Hebu njoo tuanze ku edit kidogo, na ukirudi nitakwambia kitu gani ambacho ni amazing sana kwenye hii rangi ya leo.
Nina picha mbili hapa tofauti. Nina picha hiyo hapo, nina picha hii hapa ya mtu mweupe. So natamani nisitumie hii ya mtu mweupe kwa sababu iko very normal. Nitatumia hii ya mtu mweusi kwa sababu ina depth. Naona hizi zote pembeni depth. Kwa hiyo so by the way, hii kamera ni Sony A7R. Unaelewa? So hii nimetumia Sony A7R IV. So you get me, umenipata. Hii ni Sony A7R. Yes, kwa kama ni Sony A7R, so hii inafanyia rangi ni picha ya Sony. So unajua mimi ni best sana kwenye masuala ya rangi, na hapa tunachokifanya, hii picha ni flat au mbichi, kwa tunatakiwa tuicollect ikae kwenye uhalisia au uasilia. Wachapiaji wenyewe wanaelewa. Ukisema uasilia, hisia mnanielewa. So kitu cha kwanza unabidi uangalie white balance. Unaona hii button watu wanajua wanashinda kuiminya, ukibonyeza hapo inakuonyesha picha imekaaje. So tukirudi tukireset, picha inazidi kuwa nyekundu, but it's bad. So yes, mimi naweka hii kidogo, inarudisha white balance kidogo kidogo sana, siweki kakae sana. So yes, mimi naona kama hapo white balance iko sawa, kwa sababu ndio maana naambia jamani, njooni niwafundishe jinsi ya kushoot vizuri, na ili ukifika kwenye editing usipate tabu. Unaona picha kama hiyo mwenyewe kwenye kuitia rangi unafanya kuionea la. So tumetoa ile ukundu kidogo, tumebakisha hii. Unajua Sony mara nyingi zinasumbua sana na magenti, kwa hiyo hii hapo unaona inakuwa inasumbua sana, so unaweza ukaishusha, ukishusha na kwa kwenye green, so na weke kae poa. Nakuja nagusa contrast. Ni contrast unaweza ukaipandisha juu, lakini ukipandisha juu unazidi kuifanya iwe flat. So for me naiweka iwe no, ukipandisha juu inapungua. So mimi nashusha kwenye hasi, kwenye hasi ndio inazidi inakuwa flat. So ukipandisha juu kwenye plus inatoka.
Kwa hiyo nadhani unaona tulivyoiweza kuivua hii. Unaona before and after, nadhani unaona, yes. So baada ya hapo tunaangalia highlights kwenye picha yako. Humu kuna highlights ngapi? So tunaona tukipandisha itakuwa kubwa sana, so tunaishusha. Kwenye kuishusha, kwa sababu mimi ni balance, wakati na shoot ili balance kila kitu kikae poa, that's why umeona hivyo. Kwa kwenye kushusha naangalia kidogo, kwa hiyo nimeishusha kidogo. Ukija kwenye before and after unaona picha nazidi kupata uhalisia. So baada ya hapo tunakuja kugusa shadow. Shadow ili picha iwe, kwa sababu nakwambia picha inakuwa na clarity. Huwezi kufanya color alafu picha haina clarity mzee. So shadow inabidi ni uki up inakuwa unaitoa. Kwa mimi inabidi niishushe ili shadow iweze kuwepo kiasi, sio lazima. Tutakuja kuwa kwenye brush. So unaangalia video ina white sana, kama ina white sana au kama picha yako unataka iwe na white sana unaipandisha. So for me nataka nishushe white kidogo. So baada hapa na add black na shusha. So mimi napenda sana black, mimi ni fan wa kuweka black. So my black nisipende kuweka sana kwa sababu nikiweka sana inakuwa kama ni kitu inaleta kama na noise fulani hivi. So anajua mnanielewa. So naona tulipotoka tulikuwa huko. So ukiangalia unaweza kuja kusahihisha kidogo, kaweka kidogo. So na kina hope umenielewa nilichokifanya. Hiyo hapa hii inaitwa color correction, masahihisho, yani kwamba picha inakuwa nasahihisha, tunatoa kwenye ile flat tunairudisha. So baada ya hapa kuna watu aina mbili. Kuna mtu anaweza akaamua tu akafanya hivi akaboost end of story for yeye, huyo ni yeye, kaweka tu color, kaweka tu rangi kidogo, umeona eh? Hapa kaboost, mtu anakuja na ashia kazi, sijui umeelewa? Yes. So huyo ni mtu ambaye ni sio wewe, ni yeye. Sasa sijajua wewe mwenzangu utatumiaje. Nadhani unaona ukiplay inavyokuwa iko vizuri kabisa. Yes. Lakini mi siwezi kufanya kitu kama hichi. Mimi naweka LUT bana. Mimi na LUT zangu ambazo ni amazing. Na LUT zangu ambazo ni amazing ziko vizuri. Wewe msishangae kompyuta imejaa ina mavikolokolo, ina mambo mengi sana. So mi need let me nitumie hii hapa. Yes. Wako narudi back kidogo. Yes. Nataka hii. Unaonaje mzee? What do you think about hii LUT nilokuwa nimeiweka hapa? Nadhani unaona picha ilivyokaa, very cinematic. Unaona eh? Mdada anaonekana yuko vizuri kabisa, very cinematic. Huyo ni mtu mweusi, sijui umeelewa, anaonekana hivyo. So unaweza ukaamua tu ukaadjust hivi, ukaona, unaona unazidi kubadilisha rangi inavyozidi kuwa. Unaonaje hapo? Na saa zile sijui unaelewa eh? Yes, narudisha. So tukirudi tulipotoka, tulitoka huku, msijisaulishe, tulitoka huku, sasa hivi tuko hapa. Ukiangalia hii color grading ni best on the market. So watu wangu wa color, naomba mzidi kwa hii ni LUT, na LUT hii inapatikana kwenye professional package. So naona mnipate vizuri hapo, hii inapatikana kwenye professional package. So leo sitakuwa na vitu vingi sana. Unaona picha unazidi kuona, unazidi kuona details safi kabisa. So hivyo LUT zipo nyingi, sio hiyo tu, but unaweza uzuri wa picha ya Sony inakuwa ni best. Unaona hii rangi yenyewe iko dark, natumia kwenye shot za usiku au kwenye mashoti ya matata nini, inakuwa iko poa. Unaona hii jinsi ilivyo, hizo zote ni baadhi ya LUT ambazo ziko kwenye professional package. Unaona hiyo LUT watu ambao hutumiaga sana watu kwenye music videos nini, majani yanakuwa pinki, mi sijui rangi ni greenish hizi, lakini unaona ni still inabaki kwa the best, skin tone inabaki kwa the best hiyo. Au unaweza kwa jina kale za orange and teal kama nayo apply hapa, unaweza ukaona iko kama black and white, lakini hii ni orange and teal. So uzidi kuelewa hii maana ya orange and teal. So unaweza uka move hapo hapo ukatoka ukaenda sehemu nyingine. Yes, narudi nyuma. Hizi ni color correction pia, unaona inapokuwa inazidi inaleta inakuwa tofauti, mtu anakuwa yuko vizuri. So na ni wewe utakapochagua color grading ya kitu chako Takiwa hii inapaka mafuta kidogo, inanyoosha vizuri. So unaweza kutumia nice na kaa inaitwa nice. So ukiweka nice, unaona mtu anavyokuwa inaweka na the way wewe utakavyozidi kuitumia. Umeona hiyo, hii inafanya na kuwa na clip inakuwa natural au neutral. Watoto wa mjini wanasemaga neutral, lakini for me naitaga natural. So ukiangalia wenye movie wengi wanaweka. So hii uzuri wa hii natural, ukishaweka then ndo unaweza kuja kuboost. So mtu anafanya color afu baada ya kuja kuboost color, hakuna utakacho boost. So hii natural ambayo neutral ukija ukitumia, unaona kuja kuboost, unaweza kuona kweli skin tone ya mtu iko very better. Sijui umeelewa. So hiyo ni leo tumefanya hivyo. So baada ya hapa unaweza ukasema so mimi nataka kutengeneza color. So nataka kuonyesha watu kwamba mimi sio mtu wa kubahatisha. So natoa saturation, natoa nini? Nataka nibakishe clip ikiwa mbichi yenyewe kabisa. So yeah, nakuja na screenshot na snap. So nataka tuchukue color tuka grade kule wenyewe. Tukiwa tuna grade kule, nadhani mtakuwa mnaelewa vizuri wapi inakuwa save picture, sawa. Yes. Minimize the project. So yes, nafungua 3D LUT Creator. Baada ya kufungua 3D LUT Creator, nakuja na add picha. Yaani msishangae kidogo sauti imechange, kifua kinanisumbua, lakini we still here, tupo. So unaona hii picha baada ya kufungua 3D LUT Creator, huku mimi nakuja nagusa kidogo. Nagusa kidogo bwana, unajua ukishoot vizuri sana raha sana. So nazidi kuambia washabiki wangu wa Director T-ROMMyx, tumieni sana kushoot flat. Flat bana ina raha yake. Mimi naona raha kufanya color mwenzenu hapa. Naweza nikabadilisha nikaweka hivi, nikamweka huyu hivi, nikamuivisha au kafanyaje. So for me yes. So mimi nimeenjoy hapo. Hapo naweza nikafanya hivi, nataka niweke kidogo poa kidogo. So na hii kuna wasilia, naweza kuweka huku. Okay, for me niweke orange and two. So me I like this color. So for me
Alright, we back again, tumerudi tena. Ise, naona umeenjoy, umejifunza vizuri sana na napenda mnavyozidi kunipa comment. Kama mtu hujui, njoo kwenye comment, acha comment yako, mimi nitaisoma, nitakufundisha vizuri. I say hii nawapa nani kwenu, nawapa labda opportunity. Mtu ambaye yuko nje ya Dar es Salaam lakini ni Tanzania, kwa nje ya Tanzania hapana, siwezi. Mtu ambaye yuko nje ya Dar es Salaam, uko ndani ya Dar es Salaam, uko nje lakini uwe kwenye Tanzania, kama wewe unahitaji kununua kamera, kama wewe unahitaji kununua kifaa chochote cha production ambacho tunafanya, kama unaona kule nyuma nina taa, na kule upande wa pili ile kule unaona upande wa pili ni mic, kuna vikorokoro kibao ambavyo vipo. So kama unataka kununua vifaa vya production, naomba unicheck kwenye WhatsApp. Mimi hapa mwenyewe utanitumia pesa, mimi nitaenda dukani nitakununulia kifaa kwa bei ambayo napewa mimi, napewa bei pungufu. Ukienda wewe kama wewe, bei yako itakuwa ni kubwa sana. So nimefanya hivyo kwa sababu watu najua wananiamini sana mimi na wanafunzi wangu mnanipenda na mnaniamini. Kwa hiyo nimeenda mimi ndo kama mdhamini mzamana wako, ila kama wewe uko ndani ya Dar es Salaam naweza nikakulinga, au pia kama unaona unaweza ku Dar es Salaam kwa ni vizuri zaidi, utanipunguzia kazi. Ila hii ni ofa kwa watu ambao wako Dar es Salaam au wako Tanzania. Unahitaji kifaa chochote cha production, njoo niambie mimi tena nitakununulia kifaa, nitakuletea kokote ulipo, tutakutumia kwa bei ni sawa na bei ni sawa na za online, yani ni sawa na bei za watu wa Ulaya. Kwa hiyo naomba ukae karibu na mimi, usikae mbali kidogo, kaa karibu na mimi, tuzidi kupeana hii michongo ambayo inakuja, na kuna vitu vingi vizuri vinakuja. So hiyo LUT ambayo nimetumia leo ni LUT nzuri kabisa, nadhani umeona jina lake. Kama unahitaji iko kwenye package, kwenye professional package utaikuta, na kuna vikolokolo vingine kibao ambavyo vipo vinapatikana kwenye professional package. So ukinunua professional package utafundishwa bure jinsi ya kuzitumia za professional package, na kuna vitu vingine kibao ambavyo vipo. So usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kama una jambo lolote njoo niambie kwenye WhatsApp. Kama una jambo lolote njoo niambie kwenye comment, whatever, au njoo WhatsApp, njoo kwenye comment utasoma. Lakini ukija WhatsApp itakuwa ni vizuri zaidi. Usisite, hata kama hujui chochote, hata kama hujui kutumia kompyuta, mimi nitakufanya wewe unaweza usibaki usijue kutumia kompyuta lakini ukajua kuedit. Mimi ndo bingwa, naitwa Director T Romi au naitwa T Romi. Mimi ndo bingwa kufundisha wanafunzi Ambaye yeye hajui kabisa kujifunza masuala ya filamu, lakini ukija kwangu hakuna ambaye ametoka hajui, wote wametoka wanajua. So wewe unashindwa nini? Usio na wasiwasi, karibu na njia nyepesi ambazo za kukufanya wewe ujue kujifunza, au wewe ujue njia nyepesi za kufanya wewe uweze kujifunza vizuri vizuri kabisa, ambavyo ukajikuta unaweza kuedit. Hata kesho mtu anaweza kuamini akakupa ofisi yake ukamfanyia kazi zako. Naitwa Director T-ROMMYX, usisahau kunifollow kwenye Instagram yangu, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, ili mradi kila video inayopanda kwenye YouTube kwako inakuja notification pap, unajua nimeweka kitu gani kipya. So kaa tayari na kuna vitu vizuri. Msisahau watu kwenye group la WhatsApp, njoeni, kuna vitu vizuri kwa ajili yenu. Kila wiki zinatoka LUT mpya kwenye group, LUT ni bure. Kila wiki zinatoka LUT 5 mpya. So nikiweka kwenye group mtakuwa mnazigombania. Kwa hiyo njooni kwenye group la WhatsApp tuzidi kupiga kazi. Nawapenda, tukutane next week.